Oh yes, basi kwa mara nyingine tena tumebahatika leo kuipata picha nyingine mzuri zaidi, wanaita Munafik. Ni movie bomba sana. Leo tumetoka katika mataifa mengine, leo tuko katika nchi nzuri ya Indonesia. Na tunabahatika leo kupata picha nyingine mzuri wanaita Munafik. Nadhani kila mtu anafahamu Munafik ni mtu wa aina gani. Wacha kwanza tuangalie picha hii mzuri 2020, lakini imetoka 2016, na hii ni nafasi ya kwanza, imechezwa na Rabia Huda na Nabia Huda, na imechezwa na waigizaji wengi tu. Bila kumsahau Shamsuli Yusuf yuko ndani ya bonge la picha hii mzuri sana. Picha yetu nzuri ipo katika maudhui ya dini kidogo, na tuko na Sablina Ali ndani ya picha hii mzuri na ya kusisimua. Bana, sauti imeingizwa maneno na mkali DJ Black Manizo Foshizo Ndimu Mkata Shombo mwenye voko za kizombi kama kawis na kama dawa. Tunasongesha gurudumu kupitia namba za simu 07 12 18 28 29, 0754699143 nambari zangu za simu. Lakini picha hii ipo katika udhamini wa Muba Video Library. Jamaa anapatikana Zenji, namaanisha Zanzibar kule Kijichisheli. Kama kawaida, kama kawis, jamaa ndo anapatikana pale. Lakini bila kusahau tuko na wadau wafuatao. Bana, tuko na Bigi, jamaa yuko vizuri zaidi.
Zulaikha.
Lakini kabla tujajua majina ya watu wengine tofauti, picha yetu naanza wakati kuna bwana alikuwa mpata ajali na mke wake alikuwa anaitwa Zuleha.
Allah.
أشهد أن لا إله
Na wakati ule mumewe alimwambia atoe shahada
إلا الله.
kabla hajakata roho. Alipewa nafasi ya kutoa shahada.
وأشهد أن محمد
Wao ni watu ambao wanatoka katika dini tukufu kabisa ya Kiislamu,
الله.
na mama akapewa nafasi ya kutoa shahada kabla hajakata roho, na ni kweli akabahatika. Kataja ile maneno yanayotakiwa.
Kenapa? Ya Allah.
Lakini jamaa anajiuliza kwa nini? Kwa nini sasa amempoteza mkewe? Mkewe alikuwa anaitwa Zuleha. Filamu yetu inaitwa Munafik, na Munafiki watu wanamfahamu ni mtu gani. Ni baada ya miezi mitatu kuweza kupita. Ilikuwa ni azana ile, watu wanaelekea sasa kwa ajili ya ibada ile, kumwabudu Mwenyezi Mungu wao. Haya bwana, tuko na bonge Kivule International Kung Fu Sako sikule mzee baba ni hatari tupu. Yuko vyema sana huyu jamaa. Ni mmoja kati ya wadau ambao wanaendelea kufuatilia kazi na kuendelea kutunza heshima za madj wote wa miaka iliyopita muda mrefu sana. Kwa hiyo shukrani ziende kwake na tuko naye kama kawaida. Lakini bila kusahau kazi hii inapatikana kwa Juma la Family mkoani Mara, wilaya ya Musoma, maeneo ya Nyasho. Lakini bila kusahau tuko mpaka kule Mbeya kwa jamaa anaitwa Matias Video Center, ni pande za Tukuyu ya ushirika. Lakini bila kusahau Tukuyu pia tuko na jamaa anaitwa Mfrey anatuwakilisha. Lakini wilayani Makambako mkoa wa Njombe tuko na jamaa anaitwa Big Sam aka Sam Dede, jirani kabisa na soko la mbao, utaipata ile ofisi yake. Lakini kwa Pemba tuko na jamaa anaitwa Suleiman Sauti, bila kusahau Pemba Cable Television pia. Shukrani kwa kuendelea kuzurusha kazi katika cable kila wiki.
Lama sangat kat dapur tu.
Anasema fanya haraka Malia, kama ni vigumu kutengeneza hiyo basi tengeneza muda mwingine utakaofuata.
Kalau susah,
Binti anaitwa Malia
Perkara kecil macam tu tak perlulah sampai mama
anasema hutaki kumwambia kwa ukali kwa suli ndogo kama hiyo, kwa sababu sitaki ajisikie vibaya.
dia tak
pasal soal anak tiri bang.
Wala hiyo sio kuhusu hilo.
Hampir sebaya.
Unajua wote hawa wana umri ule ule.
Macam
Mimi mwenyewe binti nampenda, tena nampenda kama mwanangu.
sayangkan anak saya tu.
Wewe unampenda binti yangu mimi?
Binti Malia akatoka akaingia upande wa pili wa lile lile jengo lao, lakini ni kama binti mwenye hofu. Wakati akizidi kwenda, kuna kitu alikiona hapa chini kwenye sakafu. Kuna kama mtu au kitu kilipita nyuma yake, akikuweza kuonekana sura.
Maria, kau buka ke benda ni?
Amir doa ayah. Amir kan dah besar. Mana boleh dah main benda-benda macam ni lagi.
Ayah, Amir mimpi ibu.
Mtoto anasema baba jana alikuwa na ndoto, kamuona mwanamke alikuwa ananiambia kwamba atakuja kwa ajili yangu.
Akan balik.
Macam ayah juga ke?
Unammiss mamako eh?
Lalu
Kama mimi ninavyomiss. Kwa sababu mara nyingi namfikiria.
Ya, tak balik ya.
Mtoto anauliza mama atarudi? Amir atarudi.
ayah, Amir, semua orang kat luar tu milik.
Kila kinachoishi katika ulimwengu huu ni mali ya Mwenyezi Mungu,
Satu hari nanti
na sisi wenyewe tutarudi kwake siku moja.
Amir macam ibu juga.
Kwa hiyo sio hivyo tu.
Tahu. Tapi ibu selalu.
Amir,
Ambia Amir, sikiliza,
ibu dah tak ada lagi, Amir.
mamako ashakufa,
Ibu dah pergi buat selama-lamanya.
hataweza kurudi.
Ya boleh ke terima ibu kembali pada Allah dulu?
Kwa hiyo inamaanisha baba unakubali kwamba ameenda moja kwa moja?
Amir, ibu
Kumbe umpendi mama. Ambia sikiliza Amir, nampenda mama yako. Mtoto aamini lile kwamba mtu aliyekufa hawezi kurudi, anaamini kwamba ipo siku atarudi. Ni mtoto huyu bwana anaitwa Amir. Toka makaburini huku ambapo siku kifariki, haya ndio makazi yako, nyumba ya milele. Walikuja leo kwenye kaburi lile.
besar nanti. Mungkin masa tu ayah pun dah tak ada dah.
Utakapokuja kuwa mtu mzima, inawezekana mimi nisiwepo. Kumbuka kutembelea kwenye kaburi la mama yako.
Dan kita tentang kematian.
Kwa kufanya hivyo inakukumbusha kwamba wewe mwenyewe kuna siku utakufa.
Ingat besar.
Sawa? Yakumbuke hayo. Kulikuwa kuna bwana mmoja upande wa pili anakatia katia kidogo nyasi hapa kwenye kaburi. Anamwangalia bwana kwa jicho fulani hivi. Sio jicho zuri. Alikuwa anashangaa inakuwaje? Anaangaliwa vile jicho la kinyesi tena. Malia yuko hapa.
Nak jumpa ini nak cakap apa?
Kwa nini nimeitwa hapa?
Peribadi atau nak cakap kat sini?
Kama nataka kuongea kuhusu masuala ya kawaida, ambia sikiliza, mimi nataka niongee kama bosi wako.
You tahu pasal peribadi you.
Nina haki ya kufahamu matatizo yako ya kawaida.
You
Na pia nina haki ya kukuuliza. Nataka nijue kinachoendelea. Wewe unaongelea habari gani?
Mana jumpa
Ana vidonge vinavyomzuia kulala.
buka barang saya?
dulu tak
Mbona nafuatia vitu vyangu nakuuliza?
apa masalah sangat nak guna ubat tu.
Kwa nini unatumia hivyo vitu? Una mawazo gani, una stress ipi mpaka unatumia vidonge kama hivyo?
Dengan I boleh tolong you.
Niambie tatizo nini, nitakusaidia. Ambia sio biashara yako. Malia,
You tahu I care pasal you kan?
unatambua kwamba ninakujali.
Dulu.
Eh?
Rindukan nak.
Usifanye mambo yakawa kama mwanzo. Na mimi Malia wa zamani, sio huyu wa sasa.
Nak keluar.
Naondoka.
Please.
Tafadhali.
Bagi aku keluar.
Tafadhali. Niache kidogo. Sijui kwa nini Malia anatumia vidonge vya kumzuia asiwe na lala usiku. Amili yuko na baba yake wanatoka kule makaburini. Lakini mpaka sasa bwana anajiuliza inakuwaje yule jamaa anamwangalia vile. Ambaye ustazi,
Assalamualaikum Syah.
Waalaikumsalam.
amani iwe nawe, ambaye iwe nawe pia.
Ha, isteri kamu macam mana?
Mkeo anaendeleaje?
Lepas Ustaz ubat, terus dia beransur pulih.
Baada ya kuwa mtibu, ameanza kuwa sawa.
Macam dulu dah.
Isteri sebab saya.
Hana matatizo tena.
Saya cuma
Hakupona kwa sababu yangu mimi.
Allah.
Kila kitu kipo katika mikono ya Mwenyezi Mungu.
Dengan Ustaz dah. Betul ke Ustaz dah berhenti ubatkan orang kampung?
Inasadikika aliwahi kumtibu mke wake na bwana. Anamuuliza kwani baba kilitokea nini? Baba hakutaki kujibu, lakini huyu jamaa bado unamuona kama ni mtu wa kukasirika hivi.
Minum kan?
Kinywaji chako.
Sampai bila kau nak macam ni, Dam?
Hivi ni mpaka lini utakuwa unaishi hivyo?
Ni.
Mpaka lini utakuwa unaendelea kuchanganyikiwa?
Orang-orang surau semua tanya pasal kau.
Imamu Ali na watu wengine wanakuwa na mawazo juu ya mambo unavyoendesha.
Ya, macam tu je.
Sasa hivi umeacha hata kwenda shamba.
Kerja ni satu ibadah juga.
Macam mana dengan kes langgar polis tak habis siasat lagi.
Adam, kumbuka kazi zako.
Tak tahu
Hiyo sio kazi ya kufanyika na mapolisi.
Kita
Japokuwa mapolisi walichunguza na kufahamu sababu ya kifo cha mke wangu.
tempat kau.
Wewe ili swala liache katika mikono ya Mwenyezi Mungu.
Maaf.
Ninafahamu kwamba una maumivu baada ya mkeo kufa.
Cuma satu je aku nak pesan dengan kau.
Wewe niache mimi nijaribu kumaliza haya maswala.
Itu Dam.
Lakini usiache maswala ya kutokwenda kwenye swala.
melainkan
Nenda kwenye swala, fanya kila kitu, lakini acha nao mawazo.
aku tahu semua tu.
Ambia sikiliza Azman, mimi naelewa unachokizungumza.
Hey Dam.
Adam,
Kuatkan iman kau.
hebu sikiliza, itulize imani yako.
Kau bukan jenis
Azman, mimi nafahamu kwamba sio mwanaume wa jamii hiyo.
pemarah.
Kama mkeo alikufa ni jambo la Mwenyezi Mungu tu, na Mwenyezi Mungu anatukataza visasi. Kaa chini, fikiria Adam.
Aku ni kawan rapat kau. Aku
Mimi ni rafiki yako wa karibu na nakujali, na maana nakushauri. Achana na masuala ya visasi. Kama mkeo alikufa ni Mwenyezi Mungu alipanga afe kwa ajali. Lakini usimfikirie Azmani kwamba utasababisha ajali ya mkeo.
kena berjaga-jaga.
Kuwa mwaminifu kama unavyokuwa unajaribu kuomba Mwenyezi Mungu akusaidie.
Dam.
Unasahau swala, unafikiria kifo cha mkeo.
Dam.
Jifunze kusamehe Adam. Ambia mimi siwezi kumsamehe mtu na sintaweza.
Siapa yang dah sebabkan kematian
Sitamsamehe mtu aliyesababisha kifo cha mke wangu, nakwambia hivyo.
Zulaika, man, isteri aku.
Zuleha ni mke wangu alikuwa mpaka leo.
Aku jangan nak aku jadi macam ni.
Sasa mimi ndugu yangu, usinilaumu mimi kwa kubadilika hivi.
Kau salahkan orang yang dah rampas kebahagiaan.
Laumu watu wengine walionibebea mke wangu.
Pada aku dia dah bunuh isteri aku, man.
Kwa sababu huyu mtu ndo anayemuelewa mke wangu na hakuna mwingine anaweza kumuelewa.
Adam.
Adam. Jamaa kwa sababu ya kifo cha mke wake alikuwa na swali sana zamani, lakini siku hizi kuswali jamaa ameanza kusahau. Haendi msikitini. Huyu ni mama anaishi pale ndani na Maria. Ni mama wa kufikia wa Maria. Inaonekana si vizuri. Aliingia kwenye chumba cha Maria akakuta kuna kitabu kimeandikwa Psychology of Satan, yaani akili za shetani. Hata najiuliza huyu mtoto kwa nini anasoma masuala ya kishetani kama haya?
Sesungguhnya syaitan adalah,
Shetani ni adui yako. Kuna ukurasa umeandikwa.
jadikanlah dia sebagai
Lakini usimuombe wala usimtukuze wala usimtumikie.
mengajak golongan ini.
Shetani ndio yule ambaye anapenda kukaa kwenye kiza chako, hata kwenye kivuli.
Bukankah takkan kamu wahai anak Adam
Nakupa amri, usimfate shetani wala usimtumikie shetani.
supaya sesuatu
Ipo kwenye aya hiyo. Anasema shetani hakika ni adui wa kila binadamu.
nyata.
Maria anarudi wakati ule mama alikuwa anasoma ule ukurasa ambao Maria aliuandika nyumbani. Haya ni mambo ambayo Maria anayasoma na anafuatilia chumbani kwake, lakini leo kuna mtu anausoma ule ukurasa na anasoma kwenye ile aya. Mama huko anasikia tofauti sasa, Maria mwenyewe. Mambo yanaanza kuwa mazito. Hey, hey. Hatari ya Mungu. Maria haelewi inakuwaje kwenye lift sasa hivi taa zinacheza. Zinazima zinawaka. Zimezima kabisa taa. Maria haoni kitu.
Allahu Akbar!
Alitaja jina la Mwenyezi Mungu, anasema Allahu Akbar. Mwanga ukarudi. Ni baada ya kutaja jina la Mwenyezi Mungu mwanga ukarudi, aliposema Allahu Akbar kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Hajamaliza taa zinaanza kucheza tena. Na hayo yote yanafanyika baada ya kuwa mama yake wa kufikia anasoma ule ukurasa ambao Maria aliuandika nyumbani. Haya ni makatazo ambayo Mwenyezi Mungu amekataza katika kitabu chake kwamba shetani asitumikiwe. Hajamaliza mwanga unarudi na kukata. Mama anajielewa anafanyaje bwana ndani ya lifti. Kumekucha. Aliomba taa iwashwe, taa ikarudi bwana. Akatimka.
Breki ya kwanza ilikuwa ni kwenye gari lake. Mama elewe. Amba Mwenyezi Mungu nisamehe. Astaghfirullah zinakuwa nyingi. Alishtuliwa. We, tatizo nini? Kuna tatizo au? Nimekuona kimbia haraka sana kwenye lift. Kimetokea nini? Binti hakutaka kumsikiliza jamaa, akatimka na gari. Mali iliyomkuta kwenye lift makubwa.
Hidup dalam dunia ini hadapi dua
Kwenye maisha tunakutana na vitu viwili Adam. Jamaa alitoka akaenda msikitini kuonana na imamu.
musibah.
Alimwambia cha kwanza ni kutenda dhambi.
Nikmat.
Jambo la pili ni baraka.
Manusia.
Kama binadamu lazima tukubali ukweli.
Bagi siapa pun untuk cakap macam tu.
Hiyo ni rahisi sana kwa kila mtu shehe.
Sebab mungkin belum pernah kena ujian seberat.
Labda inawezekana wengine waliopita huo mtihani wakafanikiwa, hawakuwa na mtihani kama wangu mimi, ndio maana walifanikiwa.
Kenapa Imam? Kenapa?
Unajua wakati mwingine naonaga ni kwa nini Mwenyezi Mungu alinipa mimi jaribio gumu kama hili.
Beban ada dalam
Mwenyezi Mungu anakujibu mapema tena kwenye kurasa nyingi za Qur'an. Tena Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an amekujibu maswali yako yote.
bebankan
Sasa kwa nini unataka kujipa tabu kiasi hicho?
kesanggupannya
Ujipe mzigo ambao huwezi kuubeba kwa nini?
dari Allah untuk
Bakia na Mwenyezi Mungu, utajifunza maana ya samahani, maana ya msamehe.
memaafkan.
Kutulia, kutuliza nafsi yako.
Tak, Imam.
Hakuwezi kumfanya ambia hamna. Yaani hata niambie kitu gani imamu, mimi siwezi kuelewa. Mimi ni vigumu kumsamehe mtu.
Dan
Adam,
Allah itu Maha mengetahui.
Mwenyezi Mungu pekee ndo anayefahamu na ndo mjuzi wa kila kitu.
Dia tidak memaafkan
Unavyochagua bila kusamehe ndio utakavyoshindwa kuishi kwa amani.
akan dapat ketenangan. Macam mana kita nak dapat
Ukweli utaendelea kubakia pale pale, na hata ukilipa kisasi mkeo arudi tena.
InsyaAllah.
Nakwambia hivyo.
Selepas kamu maafkan orang yang beri kamu,
Baada ya kuwa wewe umesamehe, na Mwenyezi Mungu atakulinda wewe.
Allah akan
Mzigo wa majaribu uliokupa kwenye moyo wako atauondoa, macho yako ataona mwanga, utaona ukweli kwenye maisha yako.
Allahu Akbar.
Anasema tu Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Bwana, huyu bwana ameshauriwa sasa mambo ni magumu, maana mpaka mashehe sasa wameshauri lakini wameshindwa. Maria anarudi nyumbani. Hey, alishtuka. Gari lilimzingua ghafla, ni kama kuna kitu alikiona mbele hivi. Mama akajikuta amefunga breki hapa. Akashuka. Anakuja kushtuka, kumbe gari lake lilizingua kwa sababu tairi moja liko flat. Tairi imepiga pancha.
Patutnya orang yang mendalami ilmu agama ni lebih banyakkan solat.
Alikuja akamwambia mumewe.
Tapi saya tengok dia makan.
Anasema anajiuliza kwa nini mwanao yuko hivi. Nimeingia kwenye chumba chake ana vitabu vya ajabu.
Syukur iman tak datang ujian.
Tapi
Unajua siku zote uaminifu hautokei. Najiuliza kinachotokea kwa mtoto ni nini?
tu macam tu.
Ni kama anatuficha kitu. Anaonekana sio na mawazo au kwa ajili yangu.
Kita,
Unajua hata kila siku nikiwa naishi naye ndani kama tunaishi kama wageni.
Nantilah saya sendiri akan tanya pada dia.
Ngoja basi arudi, mimi nitaongea naye.
kenapa Maria sibuk sangat?
Kinachonishangaza chumbani kwake anasoma mambo ya mashetani, hadithi ambazo zipo katika Qur'ani za mashetani zile amezikusanya ziko kwenye chumba chake, anasoma kwa sababu gani?
Sedangkan banyak pasal jin, iblis dan syaitan semua.
Sasa binti ni kwamba taili iliko flat. Anapiga hesabu anafanyaje haelewi. Na lengo abadilisha aweke spare. Ana spare taili moja. Sasa lengo afunge. Sasa naye mwenyewe ni mwanamke, hawezi kufungua na kufunga taili. Hapo ndo mzigo. Mazingira aliyokaa yanaanza kumpa hofu. Na yeye ni mwanamke. Hakuna hata mtu anayepita mpaka sasa hivi. Yaani hata nje akipita unamsikia. Mara kuna kitu anaona si mpira kinapita hapa. Aliyetupa ule mpira mama hamjui ni nani. Umekuja mpaka hapa. Hapo sasa. Mama pole pole kabila jaribu kuusogelea. Kuna mtu kaja akauchukua. Alafu cha ajabu ni mtoto. Mama akaona wewe usinifanyie masiala. Karudi kwenye gari lake.
Mtoto kama huyu sasa hivi anacheza mpira usiku wa manane. Eh? Katokea wapi? Mbona babala haya? Hey, upande mmoja mtoto kaoza. We! Alipagawa. Anakuja kufumbua jicho. Ni kwamba yule mtoto pale mbele ya muoni. Kapotea kimuujiza. Yuko wapi? Mpira ukatupwa, unakuja kule kule kwenye gari lake. Huo hapo. Ehe. Maria anaona leo mbona mtihani huu. Mambo aliyokuwa akiyasoma katika zile aya pamoja na vitabu vya Qur'ani yanahusu makatazo ya kumtumikia shetani, ndio mambo anaanza kumtokea kwenye maisha yake. Aelewe anafanyaje ese. Hey, mama zombie. Toba. Mpira mama naona tunaenda juu na rudi chini. Anayedundisha muoni sura. Leo mbona hatari? Hey, wameinuka watu wawili wameoza. Balaa tupu. Upande wa pili kwa Adam alisikia kama vyombo vimedondoka. Hey, kama kuna mtu anapita nduki. Alipogeuka akamgundua ni yule jamaa aliyekuwa anamuona anakatia majani kule kwenye kaburi. Anamjua yule. Sasa kwa nini alikuja nyumbani kwake? Alafu amekuja kiwizi. Hatimaye asubuhi kumekucha.
Si, kena tolong Maria malam tadi.
Mimi nakushukuru sana kwa kumsaidia Maria jana usiku Fazil. Umemtengenezea gari na umempatia lift mpaka nyumbani.
Okay, sis. Kebetulan
Usitaje. Imetokea kwa sababu mimi nilikuwa napita.
tu tak tahulah apa jadi.
Kama nisingekuwa pale, na imani hali ingekuwa mbaya.
You tahu kan
Unajua mimi nakujali, si ndio?
macam ni.
Keadaan apa?
Wewe unaongea habari gani? Kwani mimi na tatizo?
Aku minta maaf lah kalau aku susahkan orang.
Nisameheni sana kama niliwapa shida. Binti alisaidiwa na huyu jamaa anaitwa Fazil.
Dia dah bincang dengan Maria pasal anak kahwin dengan dia.
Usijali, mimi nishamwambia kwamba nataka nimuoe.
Dia.
Aku faham.
Naweza nikamaliza naye. Ambaye nimekuelewa.
Bukan masanya.
Lakini naona kama sio muda sahihi huu.
Kalau bukan sekarang, sis.
Sasa je, mimi nitasubiri kwa muda gani? Tunarudi kwa Bwana Adam. Moja kati ya kitu ambacho kwenye maisha yake waga hawezi kusahau ni ile ajali iliyompata akampoteza mkewe ambaye ni Zuleha. Na hii ndio sehemu ambako mkewe alidondokea na alikatia mpaka roho ile siku.
Zulaikha. Zulaikha.
Jamaa alianza kuhisi kama mambo yako kweli.
Zulaikha!
Zuleha!
Zulaikha!
Zuleha!
Zulaikha!
Kumbuka mkewe ashafariki dunia.
Zulaikha.
Zuleha. Kwa mbali alianza kuisikia sauti ya mtu analia. Analia wapi? Anageuka anamuona mtu amesimama hapa. Nguo yake imejaa damu na sauti ya kilia ni kama inafanana kabisa na mkewe. Polepole bwana anasogea ili kuangalia huyu anayelia hapa ni mkewe au vipi?
Ni kweli niye mwenyewe. Ambia Zulea,
Terimalah kekecewaan tu.
unatakiwa ukubali ukweli.
Hati yang redha
Na mwisho wa siku mimi nitakuwa na amani na nafsi yangu.
gantikan keadaan
Kwa sababu mwisho wa siku Mwenyezi Mungu atakupa wakati mgumu.
perkara-perkara yang
Ukishindwa kuukubali ukweli,
ke
utabadilika na kuwa kitu kingine tofauti na ubinadamu wa sasa. Kwa hiyo nakuomba, yani leo ni kwamba nafsi ya mke wake imemtembelea Bwana na mshauri abadilike. Yani asiendelee kukaa na kuweka visasi.
itu mah.
Anasema kwa sababu Mwenyezi Mungu pekee ndio anayefahamu kila kitu kuliko wewe. Sasa ukitaka kutengeneza visasi utakuwa unaharibu.
Abang rindukan Zulaikha.
Anasema lakini najua nakumisi.
Berapa ramai manusia yang mula mencintai syurga.
Ambao najua binadamu wengi wana upendo na vitu vichafu,
Rindu untuk bertemu kepada Allah sebab
na binadamu wengine wanatamani wapendwe na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mateso wanayopata shida katika dunia hii.
Zulaikha.
Lakini nakumisi Zuleha,
Amir pun rindukan Zulaikha.
hata Amili pia nakumisi pia. Jamani, shtuka, ilikuwa ni njozi, lakini ile ni njozi ambayo ina maana kubwa sana.
Kenapa, Mai?
Atuk datang.
Tazo nini Amili? Ambia babu amekuja.
Jom.
Hebu njoo.
Ayah pun kenapa? Tak.
Baba, kwa nini umekuja?
Ayah tahu kamu ada kat rumah.
Kwa sababu nilijua utakuwa nyumbani tu.
Tak lama ayah kat sini.
Ila siwezi kukaa muda mrefu sana. Nitakaa siku kadhaa tu.
Oh.
Apa?
Wewe je?
Bila ya?
Ambia mimi niko sawa.
Pun kebetulan si Amir ni di sekolah. Sekolah aku
Amili anakwenda shuleni.
makan.
Kwa hiyo waga anapumzika siku za kawaida.
Mak kamu yang suruh ayah datang.
Kiukweli mamako amenituma nije nikutembelee.
Sangat sebab
Mama yako ni mtu mwenye wasiwasi sana hivi karibuni.
yang bukan
Anasema amekuwa akiota ndoto nyingi, katika zile ndoto anakuona wewe. Aina gani ya ndoto kuhusu mimi?
Adam tak ada apa-apa.
Mimi niko sawa tu baba. Una hakika kweli wewe?
tak ada apa-apa.
Kweli una hakika hauna tatizo lolote?
Ah, ya.
Itakuwaje kama nini baba?
Masuk bilik.
Hebu njoo nikupeleke kwenye chumba chako cha kupumzika. Wanasema utu uzima ni dawa. Kwa hiyo sometimes ukiona mtu mzima anazungumza kitu jua na maana yake. Maria leo yuko ana swali hapa. Hajamaliza wakati ana swali, mlango unafunguliwa na mtu asiyeonekana kwa macho ya kawaida. Umeona balaa hilo? Yaani mlango unafunguka afu kiangalia anayefungua mlango umuoni, ni hewa. Hapo unajikuta unamtaja bibi yako jina la Marcela wakati kwenye utani ukucheza, kwenye udogo ukucheza naye. Anashangaa kuna kiti cha kunesa hapa kinanesa peke yake. Kama kuna mtu kakalia lakini hamuoni mtu. Hapo ndo patamu kweli kweli. Sasa ni majaribu ya Mwenyezi Mungu anavyokupa majaribu mazito. Na mama alikuwa na swali, akajikuta amesahau swala. Sasa baada ya kuona ile mabaraka ama kaka kitandani. Na hapo ndo shetani anavyopapenda. Anakuja kukutibua unavyosali na kumtumikia Mungu. Kwa hiyo inamaanisha pale bibie kama angekuwa ameendelea na kusali haya mambo yasingetokea. Lakini kwa sababu ameingia na hofu wakati wa swala, tayari balaa limeanza. Amekimbilia kwenye kitanda. Mikono yake anajikuta ina damu. Anabakia kulia tu. Kuna mtu na mapembe kamuona hapo. Baba we! Hao walisikia huku. Mama yake wakufikia. Katoka kaelekea kwenye chumba cha Maria.
Maria?
Maria? Msaafu uko hapa. Alikuwa na swali kaufunika msaafu. Mama alishtuka. Anacheki. Kuna mtu kakaa hivi. Maria amekuwa kama maji ya mchele.
Assalamualaikum, Imam.
Imani iwe na wewe.
Ah, ndio.
Habis sekarang macam mana, Imam?
Kalau boleh, Ya akan anak Pak Osman.
Kuna nini Imam? Ni mtoto wake na Osman.
Kita juga, Adam. Ha.
Ni miongoni mwa watu wako. Kulingana na Pak Osman mke wake, nasikia mtoto anaumwa sana.
Saya bukan tak nak tolong ubatkan Imam.
Ah, lakini sio kwamba mimi nikamsaidie.
Ah, macam ni Imam. Apa kata Imam panggil Ustaz Saiful?
Basi mpigie simu ustazi.
Saya
Ustazi anaweza kaenda kumsaidia. Mimi sidhani kama naweza nikaenda.
Oh, tak ada, Adam. Dia masih di Mekah lagi.
Huyo mtu hayuko free.
Tolonglah, Adam. Mungkin
Na huyo mtu hayupo hapa. Wewe ndo mtu pekee ambaye unaweza kumsaidia huyu binti
rukiahkan orang kampung
kwa ajili ya kutibu ugonjwa huu, na ni ugonjwa ambao wanapata wanakijiji wengi hapa.
Ah, InsyaAllah Imam.
Sawa basi, nimekuelewa Imamu. Maria amepata tatizo lile, ni kama amepoza mwili wake.
Lama tak ubatkan orang. Jangan sia-siakan.
Ni muda mrefu tangia hujasaidia watu wanaoumwa.
Beri.
Mwanangu, ulikuwa na kipaji kama hicho toka ulivyokuwa mdogo, usipoteze kipaji chako. Mwenyezi Mungu anatoa vipaji hivyo kwa watu wanaowajalia tu. Yaani jamaa alikuwa na uwezo wa kusoma maneno yale ambayo Mwenyezi Mungu ameweka kwenye sura, na mtu kama alikuwa ameingiwa na jini au shetani linatoka.
Apa yang
Ndio Adamu alipewa kazi hiyo. Lakini muda mrefu sana nasadikika ya
Adam nak tahu juga.
Saya tengah buat kerja.
mambo hajayafanya. Na moja kwa moja wamekuja sasa kwa kina Maria, kwa sababu Maria amekuwa kama amepoza.
Lepas tu
Lakini kumbuka ameingiwa na shetani.
jadi saya ada cuba tenangkan.
Anaendeleaje? Akaambia nimejaribu kumtuliza, lakini huwezi kuamini kanisukuma.
Lepas tu dia terus.
boleh jadi macam tu, Adam.
Minta maaf.
Wewe wazo lako ni lipi Adam?
Ni ada tak macam tangkal
Nisamehe sana kwa kuuliza. Ndani mwenu nyinyi mnatumia gailizi. Wakasikia kicheko, mzee nyumba nzima wanasikia.
Kita kena pergi cepat ni.
Hatari.
Pergi tengok.
Tufanye haraka Adam.
Ustaz, bilik dia
Chumba chake kipo mbali kidogo na hii nyumba. Sasa jamaa inabidi aende. Yule kama ameshatambua. Anauliza mnatumia gailizi nini? Huku ndiko ambako Maria yupo.
Maria, kami datang ni nak bantu Maria.
Maria, tumekuja kwa ajili ya kukusaidia.
Kena banyak bertenang.
Tunaomba utulie.
Berzikir. Kalau tak boleh
Na pia nataka uswali.
baca dalam hati ya.
Azman.
Osman, usiongee hivyo.
Tolong saya, Ustaz.
Ambe ustazi nisaidie.
Ustaz, Imam yang kat kampung ni sukakan saya.
Ustazi, imamu kwenye kile kijiji
Saya jadi macam dia, Ustaz.
amenifanyia yote haya.
Lepaskan dia.
Alafu naomba muue yule imamu.
Padu saya hari-hari, Ustaz.
Kwa sababu sijawahi kummiss hata kidogo, hata kwenye kusali sipendi kusali.
Nak tahajud tak pernah.
Mimi nasali sala zangu nazozijua mimi.
Agungkan Allah.
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar.
Huduma ikaanza.
Kau jangan menipu jin iblis laknatullah.
Ambia wewe kama shetani usiendelee kutudanganya kwenye mwili wa binadamu.
Bismillahirrahmanirrahim. Ainama takunu ya'ti bikum inna Allah
Show inaanza. Pale kinapigwa kitabu mzee baba.
qadir.
Wazee wa kusoma wako hapa. Balaa limeanza kwenye ile nyumba. Kama unavyojua Maria ameingiwa na lile jini.
Astaghfirullahalazim. Adam, Maria mana?
Wanashtuka ni kwamba Maria wamuoni. Wewe unauliza Maria yuko wapi?
Maria.
Maria.
Maria?
Maria. Maria Maria. Haeleweki alipo.
Mana dah?
Kaenda wapi Adam?
Maria?
Maria.
Dam, mana Maria pergi?
Adam, Maria kaenda wapi? Oho. Maria alikwenda haeleweki. Bana yuko nyuma. Toba. Anasema nilimuomba Mungu kwa sababu kwanza ndo alikuwa aliniumba. Sasa mimi ni jini, naitwa jini. Mimi ndo nataka nimsaidie binti huyu ambaye nimemuingia kwenye mwili wake.
Muta'iu al-muhsinu la yudillu.
Wewe umeumbwa na Mwenyezi Mungu tu, lakini hujaumbwa uaminike.
Keluar.
Unamuumiza binti tu.
Aku akan hancur.
Kama hutaweza kuacha mwili wa binti huyo, nitakufyekelea mbali hapa kwa kutumia jina la Mwenyezi Mungu.
Aku akan binasakan kau dengan izin Allah. Keluar.
Ambaye unafaa kuzimu tu wewe.
Bismillahirrahmanirrahim.
Show inaendelea, wazee wa kusoma wako hapa.
Innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaidu sahirin wa la yuflihu as-sahiru haythu ata.
Lakini yeye mwenyewe ana uwezo kwa sababu ni jini. Ambia Asma anaendelea. Anamzuia Asma asiendelee kusoma zile dua. Eh bwana we, alichezea kipigo. Huyu hapo. Sasa hivi nakwambia Maria amekuwa kama na mabawa. Analuka mpaka angani.
Inna ila
Anasema wewe sio mwanadini, wewe ni munafiki. Wewe ni mnafiki mkubwa. Kwa hiyo huwezi kuomba afu ukanifanya mimi nitoke kwenye mwili wa binti huyu. Siwezi kutoka kwa sababu wewe mwenyewe huna imani.
alamin rabbi
Adamu anazalaulika.
Allah.
Anaambia kwa sababu ni mnafiki.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Piga maneno yake huyu bwana.
Allahu akbar.
Anasema nyinyi hamna uwezo wa kunitoa mimi kwa sababu hata nyinyi wenyewe hamna imani ya kutosha kuhusu Mwenyezi Mungu.
Musuh iblis.
Ambaye mimi ni Adam namfuata Mwenyezi Mungu. Kaa mbali. Kaa mbali toka hapa.
Wallahi
Sitaondoka, lazima nimuondoe nimbebe binti.
hadhihi almar'a.
Mwache ubinti. Na akwambiaje sitoki kwenye mwili wa binti.
Rahim. Falam
Ukimwacha mwili wa binti huyu nitakusamehe.
sihr inna Allah sayubtilu inna Allah la yuslihu amala al-mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bikalimatihi walau kariha al-mujrimun. Fama amana li Musa illa zurriyatun min qaumihi ala khawfin min fir'aun.
Bana, kiumbe na nguvu kweli kweli.
Lagi hamba Allah akan datang.
Anasema kuna shetani anakuja. Kaeni sawa.
Iblis.
Yeye ndo ana uwezo mkubwa kuliko mimi hapa. Yeye atakuja kuwafuata wote ambao mnajifanya mnamwamini Mwenyezi Mungu.
Dari keturunanmu wahai jin iblis Allah.
Na atakaye kuja nani? Anasema atakuja Dajjal.
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu
Anasema anakuja Dajjal. Huyo ukimsoma yupo anaitwa Masiji Dajjal. Ndo atakaye kuja baadaye. Wamehakikisha wanamuondoa ule shetani. Maria anatapika damu nzito kweli kweli. Misumari imetoka kwenye mwili wake ise. Na sio mmoja.
Allahumma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu.
Shetani alivyokuwa anamnyanyasa binti, misumari zaidi ya 6 Maria ameitapika. We! Watu wamepiga vitabu vyao, lakini je, anasema nendaje?
Tai semuanya.
Atakuwa sawa?
Berat Imam.
Imamu ni mbaya sana.
Ganggu ketenangan dia.
Kuna mtu alimtumia shetani.
Mam, saya yakin
Maria akatapika misumari.
Maria dah.
Na Maria akapewa laana.
Belitan iblis ni cara nak perdayakan anak-anak Adam.
Kapona. Yule shetani ana njia nyingi sana za kubadilika.
kita ni
Anatakiwa kuendelea yule binti kuombewa.
dengan sihir memalukan bangsa betul.
Malukan bangsa atau malukan agama, mana satu yang lebih utama? Dalaman.
Ambapo nafikiri sasa tufanyeje? Tuonekane tumeshindwa? Bado sisi ni watu tunaopigania Uislamu kila siku.
Saya berharap sangat Ustaz dapat datang lagi tengokkan Maria.
Nategemea mtakuwa mnakuja kumtembelea Maria kila siku.
Sebelum ni, saya ada juga ikhtiar kat tempat lain.
Nimeshatafuta msaada sehemu nyingine pia.
Makin lama makin teruk.
Lakini hali ya ubinti inazidi kuwa mbaya.
Dia takut dengan iblis. Sesungguhnya
Hatutaki kumwogopa shetani.
kita semua
Kwa sababu sisi tuna imani tupo katika njia iliyo sahihi, njia ya Mwenyezi Mungu.
Tapi sampai bila Ustaz?
Mimi nafahamu, lakini mimi siwezi nikakaa nikavumilia ile swala tena.
Saya dah tak tahu Ustaz. Apa ni?
Semua dengan izin Allah. Ya
Haya ni mambo na ni mpango wa Mwenyezi Mungu.
Firman.
Uaminifu wako upo katika Qur'ani, Sunna.
bukannya sebab Islam tu lemah.
Sababu ya matatizo yule binti sio kwamba labda Uislamu uko dhaifu, hapana. Ni kwa sababu binadamu wenyewe ndio tunakuwa tuna udhaifu.
You call I tadi, I tengah meeting.
Samahani, nilikuwa kwenye mkutano wakati mnaniita. Maria anaendeleaje?
Adalah kat dalam tu. Nasib baik Ustaz.
Sina hakika, nafikiri yuko ndani.
Panggil dia orang tolong buat apa, sis?
Kwa nini umewaita hawa?
100, 200.
Utakuwa unaita wangapi labda hao?
Ke nak kena sedekah dekat masjid dulu baru dia orang nak tolong kita?
Au tukae chini na tutoe donation ili watu watoke watu wengine? Kijana na kauli fulani hivi ambayo inaonekana sio nzuri. Adam alimwangalia sana akawa na mashaka naye huyu bwana mdogo.
Adam,
Adam
Assalamualaikum.
ambia imani iwe juu yenu.
Kenapa kau kurang ajar sangat ni Fazli?
Hivi kwa nini nakuwa hivyo Fadhili?
Kau tahu tak, orang lama kampung ni.
Hawa ni mmoja kati ya watu ambao wanajitolea kumsaidia.
Dia kaya.
Siku hizi watu wengi wanajifanya wana dini, hawana lolote, wanataka pesa tu. Wanavaa majoho, wanavaa kanzu, nini, hawana lolote hao.
Ni.
Hawana imani yoyote, wanataka kupiga hela.
Ya, tambah-tambah pun.
Sasa mimi sitaki uendelee kuongopewa ongopewa. Chukua tu ushauri wangu nakwambia. Babake na Adam wakati yuko pale alikuwa anaendelea kuchunguza nyumba sehemu ya kwanza mpaka nyingine, na alikuwa anaangalia lifestyle ambayo mtoto wake anaishi, labda ni lifestyle gani, maana yake amekuwa ni mwenye wasiwasi na mtoto wake. Lakini anatupia jicho hapa, anakuta picha za marehemu mke wake na Adam, Zuleha, ziko pale. Miwani ya marehemu iko pale. Lakini kuna maneno akaja kuyaona humu. Yalimchanganya kidogo baba. Ile kuja tu Adam kafika.
Ayah buat apa kat bilik Adam ni?
Unafanya nini kwenye chumba changu? Unatafuta nini?
Apa? Ayah cuba nak tengok-tengok.
Nilikuwa na cheki cheki tu. Zile karatasi katoka nazo. Baba,
Salah ke ayah? Salah ke seorang suami rindu?
kwa nini ni kosa kwa mwanamume kumkumbuka mkewe? Si kosa Adam. Lakini
Dosa ke ayah Adam luahkan Adam dalam surat ni?
hakuna cha lakini. Inamaanisha siruhusiwi mimi kutumia hisia zangu kuvutia kwa ajili ya mke wangu.
Sesuatu dari ayah.
Au nadhani mimi naficha kitu kutoka kwako?
Okey, kamu jahat, Adam.
Sijawahi kukufikiria kwa njia kama hiyo Adam.
Banyak benda.
Nachochanganyikiwa ni kwamba, sikiliza, inaweza kuwa ulikuwa na mawazo tofauti.
Ayah memang selalu fikir buruk. Takkan. Zulaikha baru je. Zulaikha baru je meninggal ayah. Sepatutnya dalam keadaan sekarang.
Kifo cha Zuleha hakikuwa kifo cha kawaida. Sawa?
Maria, mana barang aku? Barang.
Maria, vitu vyangu viko wapi?
Barang apa?
Hebu nirudishie. Vitu gani?
Tak pun ambil apa-apa barang.
Sijawahi kubeba vitu vyako mimi.
Aku itu kan?
Hebu acha kuongopa. Nilikuwa na ile siku umechukua. Vitu gani?
Kotak kecil tu.
Unamaanisha ile box ndogo?
Siapa lagi nak ambil kalau bukan
Nani mwingine alibeba vile vitu zaidi yako wewe? Kuna vitu huyu mama anavitafuta.
aku ah?
Apa?
Umeficha wapi?
Kau letak.
Wewe unafanya nini eti?
Saya kak pun.
Umeweka wapi vile vitu? Sijawahi kubeba vitu vyako mimi. Ni vya muhimu kwangu wewe. Oho, kamkumba binti yuko chini.
Demi Allah, kak.
Na pia kwa Mwenyezi Mungu, mimi sijawahi kubeba vitu vyako. Huyu mama kuna kitu anakitafuta humu ndani, haieleweki ni kitu gani.
Daripada pejabat sampai
Kwa hiyo wewe siku nzima ulikuwa umepagawa baba eh?
macam ni dah Fazli.
Hebu nisikize kwanza Fadhili.
Lain-lain dia.
Ni kosa lako kwamba watu wanakuchukulia hivi.
Kau.
Aku.
Kama kakukataa, anikatae mimi.
Kau
Siyeko, nimemwambia kwamba nataka nimuoe.
Maria.
Kwa hiyo kama umepagawa unataka kumuoa Maria, ule mwanamke feki yule.
Kau jaga sikit mulut kau, bro.
Ajifanya kama na dini. Hebu jali maneno yako ndugu yangu.
Kau itu hak aku.
Ni chaguo langu mimi na ni biashara yangu mimi kama nataka kumuoa.
Tak.
Sio biashara yenu nyinyi.
Sampai aku tak
Basi niambie kitu kimoja. Utakuwa unamsubiria mwanamke mpaka lini?
apa ni orang kampung.
Mimi namjua babake Maria.
Ni semua kau nak
Ni wale wazee wa kizamani. Yani yeye anaweza kuwa baba ndoa ya miaka 4 hiyo.
rumah dah kena manda.
Labda baba yake anaweza kuwa amechoka, anataka upeleke hela. Na wewe baba una hela kwani? Jamaa kachukia.
Fazli.
Kamtuliza mtu, piga kweli kweli. Oho!
Oh, Fazli.
Jamani mwenye hasira kweli kweli.
Mampus budak ni, weh.
Fadhili utamuua huyo? Wewe vipi? Kapigwa mtu mpaka hajielewi. Hivi umechanganyikiwa wewe? Una akili timamu?
Ya Allah.
Jamani anashtuka kapiga mtu na lile dude afu yeye mwenyewe bila kutegemea. Tuko na mama akufikia wa Maria. Mdau amesimama hapa anashangaa kuna kitu anaona mbele huko.
Ni Maria. Kasimama hapa. Na muda ule Maria anatoka, sijui ni wapi anakoelekea. Mama anajiuliza anaenda wapi Maria usiku huu?
Maria,
Maria, alafu jana tu alikuwa anaumwa, katapika misumari huyu.
kau nak pergi mana?
Leo yuko sawa. Anaulizwa unaenda wapi?
Kalau kau marah pada aku,
Kama ni kweli bado na hasira na mimi, nisamee sana.
maaf. Tahan dengan semua ni. Dengan bapak kau.
Lakini mimi siwezi kuvumilia hivi, babako anaumwa.
Aku sosok.
Na sasa hivi wewe, mimi nimebakia peke yangu, sina msaada wa mtu, nimechoka. Anasikia mluzi huo. Maria ndo anapiga mluzi huo. Kaijua wapi miluzi huyu? Amekuwa mama sana chunga ng'ombe.
Busuk bangkai yang hitam.
Ambia moyo wako ni mweusi wewe.
Kalau boleh kau nak ayah
Natambua kiasi gani ulivyokuwa na furaha.
semua harta
Wataka babangu afe ili ubebe mali.
rumah ni. Perempuan kau.
Wewe ni mtengeneza matatizo tu. Mwanamke kama wewe hufai kuwa na babangu mimi kwenye ndoa hii. Maneno mazito yale. Maria anakuja. Mara Maria chozi linamdondoka. Kainuka, kofi la kwanza. Machozi hayapo tena.
Maria.
Wewe nini Maria? La pili. Njoo huku. Njoo huku. Mama anavutwa sasa. Mama anaona sasa nimezaa kinyamkela au? Ambia Maria jamani niache.
Lepaskan aku.
Niache Maria. Mbia Maria mwenyewe na nguvu.
Tolong Maria, lepaskan aku.
Kaachwa. Maria huyo kaingia geto. Mama najuta. Ada bwana alitoka kwenye usingizi na mtoto wake asimama hapa. Amili.
Asal tak tidur dengan Atuk?
Wewe umeingia saa ngapi humu?
Ini mimpi ibu.
Nilikuwa naota kuhusu mama.
Malam ni juga dia balik. Tak.
Mama anasema anarudi usiku wa leo.
Kami takut sebab kali ni
Naogopa kwa sababu safari mama anarudi ana hasira.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, Meh.
Jamaa anatoa shahada tu.
Kenapa Amir mimpi benda-benda macam ni?
Ambaye hii ndoto gani jamani mwanangu unaota?
Ayah hantar pergi bilik Atuk.
Hebu nikupeleke chumbani kwako. Anampeleka mtoto wake chumbani anakolala. Anahisi kama kwenye hiki chumba cha pili kama kuna kinachoendelea. Maana ni kama mlango uko wazi.
Musa.
Jangan jawab, Meh.
Ambapo sijibu. Ehe. Walisikia mtu anaongea nje, mtoto akataka kujibu, mlango anaanza kuzingua tena.
Ayah! Atuk ada dalam bilik dia, Meh.
Kwa bwanadamu kumekucha, mambo yameanza.
Ayah!
Kuna kitu kimetembelea hapa. Anasema baba ni wewe?
Amir tunggu sini.
Haya mimi nisubiri hapa. Maana haelewi. Anachungulia huku juu. Haoni kitu. Ni juu ya nyumba. Nyuma yake kuna mtu anaonekana maiti kabisa, kafa miaka mingi.
Berapa kali nak cakap yang
Hebu Maria nisikilize. Nimekuambia mara nyingi kwamba nakupenda.
dengan you ikhlas.
Na nataka nikuoe.
Maria, dengar tak apa cakap?
Kau tahu tak kenapa aku tak nak kahwin? Sebab aku mula sayang dengan ustaz yang tolong aku. Ustaz Adam.
Ambaye ni kwa sababu Adamu ndo ananipenda.
Macam dia.
Nampenda sana, ananipenda sana huyu jamaa.
Di hati.
Wewe umekuwa ukinitaka kunioa kila siku sikutaki. Nini?
Maria, you ada hubungan dengan dia, Maria.
Wewe uko na mahusiano na huyu jamaa?
Okay, sekarang ni.
Kaa chini fikiria Maria.
Dia nak gunakan you je.
Anakutumia tu jamaa.
Satu, Maria.
Huwezi kumwamini huyu jamaa. Kwanza tapeli tu.
Pula-pula pada dia, terima.
Usimwamini hata neno lake moja analoongea.
Please.
Acha kuwa karibu na huyu jamaa na kuchanganyikiwa.
Kau tak
Sasa sikiliza, nataka tuelewane kitu kimoja.
dengan Ustaz Adam.
Huyu jamaa mimi nimeshalala naye kabisa kitanda kimoja. Huyu mwanamke hana mahusiano na Adam, ila kwa sababu kaingiwa na ule shetani.
Shetani ndo amemtuma ule mwanamke azungumze na bwana Fadhili kwamba yeye ana mahusiano na nani? Na Adamu, ili mradi Fadhili agombane na Adamu, kwa sababu Fadhili ni mtu wa hasira nyingi, na yule jini anamchukia Adam kwa sababu Adam ndo anayekuja kusoma dua pale na kutaka kumuondoa kila siku. Kwa yule jini anafanya mbinu kwa ajili ya kutaka kumwangamiza Adam.
Sengaja.
Sasa ni mtihani huu.
Tangan Maria tu makan.
Sasa ni kwamba Fadhili ashajua kwamba jamaa ndio anatembea na Maria, kumbe sio kweli.
Ustaz Adam untuk tolong tengokkan Maria.
Siang tadi saya
Ametaka nimpigie simu Ustazi Adam.
Saya bertengkar dengan Maria lah, bang.
Ambaye nimesikia makelele huko, ambaye nilikuwa nagombana na Maria kwa sababu nilikuwa natafuta box.
Saya rasa baik abang.
Lakini hakuwa yeye.
Imam Ali tu yang ambil. Kan dia selalu ziarah.
Nadhani atakuwa ni mwenzi wa Imamu Ali, atakuwa kachukua.
Dia ambil tu benda hidup.
Ile box ilikuwa pale, ilikuwa nzima tu. Imamu Ali akiwa kwenye gari anaendesha, alishtuka ni kama kuna kitu kimepita juu ya gari. Akawa anazidi kukanyaga mwendo tu. Anazidi kusonga mbele Imamu. Nyuma kama kuna kitu. Haelewi inakuwaje. Anajaribu kugeuka nyuma, alihisi kama kuna kitu nyuma ya gari. Mbele yake mama amekutana maiti. Kuna maiti namchungulia mbele ya gari bwana. We mzee huyo, mama, mama, mama. Gari likapotea njia mpaka kwenye mto.
Maria.
Wale matoka mmemfuata Maria. Ustazi Adam amekuja.
Bismillahirrahmanirrahim.
Jamaa anataka kuanza sabala lake na amekuja na maji leo ambayo ameshasomewa dua.
Salli ala Muhammad.
Anasema bwana, mbariki Muhammad na umma wake. Maria anageuka pole pole anamkuta Adam. Sasa Adam hajui kwamba jini ana uwezo wa kufanya mengi. Faster tu akamconfuse. Yale mafuta yakatupwa pembeni. Linaanza balaa. Huyo Maria. Bwana, anapelekwa anarudishwa. Adam anaona, bwana, mambo ni moto.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Katulia sasa. Haya, Maria kageuka sasa.
Musuh aku yang terbesar di atas muka bumi ini.
Kwa taarifa yako nataka nikwambie, mtoto anayemwamini Mwenyezi Mungu kwangu mimi ni adui.
Bismillah. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u
Show ya kumwombea bwana Maria inaendelea.
baina
Vinapigwa vitabu hapa.
wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Allahu akbar. Pegang lagi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Show inaendelea.
Wa awhayna ila Musa an alqi
Ustadhi Adam anaendelea kufanya bala lake.
Manusia menangis.
al-haqq wa batala ma kanu ya'malun.
Terbakar bersama aku di akhirat nanti.
Wa ulqiya as-sahratu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun.
Anajiuliza Adam nini? Huyu hapa shetani.
Dengan kalimah-kalimahmu.
Oya muondoe, muondoe.
Keluar cepat.
Oya muondokeni.
Cepat tadi, belakang.
Oya oya.
Allah la
Maria sasa yule mdudu kashamtoka.
sinatun wala nawm.
Ila sasa ameshamuona. Mdudu ni mwenye mbwembwe nyingi. Ana uwezo wa kumvuta binadamu kwa uwezo aliokuwa nao, akamsikiliza.
Jaga dia.
Mwangalie binti. Alirudi kwenye kichumba na kuta kimefanywa ovyo ovyo.
Cik, minta maaf, cik. Saya nak tengok imam.
Ni ajali ambayo imemkuta Imamu Ali.
Boleh saya tengok. Bismillahirrahmanirrahim.
Jamaa akataka kuona sura ya Imamu.
Allah.
Pata ajali mbaya sana. Kila jambo huwa linakuwa lina sababu na kila jambo huwa linakuwa lina chanzo. Hakuna jambo linaloanza tu, linakuwa lina sababu zake na chanzo. Sasa tufahamu chanzo cha haya matatizo ni nini. Wacha kwanza tuendelee kuona. Amekuja kumtafuta paka Osman.
Osman!
Osman!
Ustaz!
Ustaz!
Asal tak jadi ni?
Kinaendelea nini kwani?
Hah?
Kimetokea nini?
Dah hilang ke?
Hah?
Osman simuoni.
Ya? Tadi kan kat bilik dia.
Tahu ke?
Sasa alikuwa chumbani?
Mana hilang suami ni, faham tak?
Ndio, lakini simuoni. Na mmeo kapotea pia simuoni. Mungu wangu.
Ustaz!
Ustaz, unaenda wapi sasa?
Bagaimana ni?
Ilibidi atoke ustazi kuelekea sehemu nyingine. Mama anarudi kwa Maria. Jamaa anawahi kule sasa. Muda ule simu yake inaita.
Assalamualaikum, Man.
Ya, imani iwe juu yako. Iwe juu yako wewe pia.
Imam
Eh bana, Imam kafariki dunia masaa machache yaliyopita.
Sekejap.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dekat mana?
Wapi?
Jumpa mayat dia dekat batu nang.
Barabara ya 16 huko.
Kau datang sini, Dam. Cepat.
Ya Allah.
Adam njoo haraka.
Ni, Man.
Sasa hii imetokeaje ndugu yangu?
Aku tak tahu, Dam.
Kapata ajali kama iliyomkuta mkeo.
Macam mana benda?
Mapolisi wako hapa hapa.
Apa jadi ni, Dam? Kau datang sekarang ni boleh tak, Dam?
Benda tak kena.
Alishtuka alipoambiwa kwamba ajali imetokea kama iliyomkuta mkewe.
Kematian Imam Ali ni ada kaitan dengan Maria tak? Sekarang ni bapa Maria Pak Osman pun dah hilang, Man. Dah hilang.
Jambo limeanza kuwa zito. Simu inaita kwa bwana Adam.
Hello.
Halo.
Ah, Amir.
Ya Amil.
Kenapa ni tiba-tiba kau layar ni?
Mbona nipigia simu ghafla?
Baliklah.
Nakuja nyumbani baadaye.
Atuk mana? Panggil Atuk jap.
Hebu niongee na babu yako. Babu hayuko nyumbani.
Dah.
Ametoka nje.
Gimana?
Alafu sifahamu alikoenda. Kaenda wapi?
Takkanlah Atuk tinggalkan Amir seorang-seorang kat rumah.
Eh? Sasa nakuacha nyumbani peke yako.
Apa, ibu
Usijali, mbona leo mama kaja yuko na mimi.
Amir, tolong Amir.
Hebu tafadhali Amiri, fikiria, mamako alishafariki dunia.
Amir cakap macam
Inatosha kusikiza hizo habari, si mamako kaja.
jangan risau.
Usione wasiwasi baba.
Jaga Amir sekarang.
Mama yuko na mimi, mbona ndo ananilea mpaka sasa hivi.
asa ke apa?
Wewe mtoto, acha mambo yako ajabu wewe. Nimeshakwambia mara nyingi mamako yupo duniani wewe. Mamako alishafariki.
Faham tak, Amir?
Sasa mamako anakulea, anakuleaje mamako wewe?
Jiwa lah ayah kau
Unaifahamu na kwa kichaa wewe.
ayah tak dengar lah kau.
Mbona uelewe wewe? Ukiziwi au shit type. Baba anapagawa. Mtoto anasema mamake yuko nyumbani wakati jamaa anajua mamake ashamzika. Jamaa anajiuliza vitu vingi sana, babake mpaka sasa hivi hayuko nyumbani. Alifumbua jicho afa ana hasira kweli kweli. Yule bwana akatoka mpaka kule makaburini. Ni bwana Adam. Anataka kubomoa lile kaburi la marehemu mkewe.
Kenapa Zulaikha?
Ambaye naomba nisamehe sana Zuleha.
Bang.
Nisamehe sana. Kaanza kulivunja lile kaburi. Jamaa akabomoa lile kaburi, sasa mwisho wa siku kaanza kulichimba. Anafukua sasa alipozika. Lade zinapiga za ajabu kweli kweli.
Afukua kaburi la mkewe, katoa ile maiti. Jamaa na moyo mgumu, makabulini hapo. Mvua ikaanza kunyesha. Ule mwili bwana kaubeba. Maiti kaibeba ya mkewe, anatembea nayo. Jamaa anashtuka, mbona kwenye kioo kama kaona kama mtu kasema kakaa. Kama ile maiti imekaa hivi wakati aliilaza. Jamaa nduki na gari lake. Nyuma ile maiti haipo. Hapo cha ajabu kila anapozidi kutembea ile maiti iko nje. Kufika nyumbani alibeba ile maiti akaingiza. Lakini kumbuka sisi tukiangalia kwenye gari tulikuwa tunaona hamna maiti. Sasa anachoingiza ndani ya nyumba yake ni nini? Hapo ndo tunapokuja kuona maajabu hayo. Anamuita Amili. Yaani kumbe kachukua maiti ili aje kumwaminisha mwanae kwamba bwana mamako alishafariki dunia. Kwa sababu mtoto wake haamini siku zote. Kwenda tumepigwa radi mpaka ndoka chini. Maiti iko pale. Sasa anamuita mtoto wake Amili. Amili anashangaa maiti iko pale. Mtu kashaoza. Yupo kwenye sanda. Dogo akaona we mtihani huu.
Amir!
Hata kama mama anampenda lakini sio kwenye kuletea na maiti ndani. We koma.
Kau nak pergi mana, Amir?
Wewe unaenda wapi? Njoo uone hapa.
Bangunlah!
Baba sitaki.
Jumpa saya dengan mak kau kan?
Baba mimi sitaki mimi.
Saya dengan mak kau kan?
Ambaye tuna miss mababa mama yako. Haya mamako huyu.
Tengok.
Huyu ndio mamako, njoo njoo.
Tengok.
Kaa kwenye maiti ya mamako hapa. Huyo hapo ndio mamako. Maskini bwana mdogo anamuona mamake alivyooza.
Sekarang ibu dah ada depan mata kau dah, Amir.
Inawezekana yuko mbele yako.
Ayah.
Sawa?
Ayah dah korek kubur ibu, bawa ibu datang.
Nilienda kwenye kaburi la mamako, nimechimba kwenye kaburi, nimetoa maiti ya mamako, nimekuletea hapa.
Sebab ayah sayang kat kau.
Nimefanya hivi kwa sababu nakupenda mwanangu. Wewe tunataka kumwona mamako, mamako ndio huyo sasa.
Ayah janji dengan Amir, Amir takkan ingat lagi dengan ibu.
Sasa nachotaka kitu kimoja, baada ya kumaliza ile tukio nataka umsahau.
Cakap Amir.
Sitaki uzungumze habari tu mwana mamako, mamako mwenyewe sitaki.
Lepas ni sampai bila-bila.
Tena isitokee tena. Na hii itakuwa ni mara ya mwisho.
Apa lagi, Amir?
Usikae chini na mfikirie mamako. Unasubiri nini sasa?
Sekarang rindu kau puas-puas.
Haya, toa hisia zako sasa, unampenda mamako. Abe baba wewe kichaa, mimi sitaki bwana. Wewe mambo haya sitaki.
Kau ni
Wapi unaenda wewe? Njoo kaa na maiti mamako.
menjadi gila.
Wewe kichani ni wewe. Ah, kampa kofi. Kofi moja la kibabe. Mzee akicheki amechunika mpaka ngozi.
Setan!
Wewe mchenzi wa shetani mdogo. Sasa ni ugomvi kati ya baba na mtoto. Sijui Adam amekuaje.
Kau mampus! Mati!
Ambia kufa basi. Kufa. Sijui Adam ameingiwa na nini. Alishtuka.
Auzubillahi minasyaitanirrajim.
Kumbe jamaa alikuwa kwenye gari bado. Kwa ina maanisha hakwenda kuchimba lile kaburi. We, kumbe ilikuwa ni njozi tu jamaa naota. Alikuwa amelala muda huu.
Nak buat apa lagi kita fikir pasal punca kematian imam tu, Dam?
Wewe unafikiri kilichosababisha kifo kwa Imamu Ali ni nini?
Kita reda aja yang
Hakuna chochote alichokifanya. Tukubali ukweli ni kwamba huyu bwana ameshafariki.
Aku betul-betul tak sedap hati, man.
Mimi nina hisia mbaya katika hili.
Macam yang aku beritahu kau semalam lah.
Unakumbuka nilichokwambia usiku wa mwisho?
Hati aku ni kuat cakap yang kematian ni.
Nina imani Imamu Ali kifo chake kinahusika na Maria.
Apa hikmah di sebalik semua ni, ya?
Kau ni tak habis-habis dengan Maria.
Hebu naomba acha kuzungumza habari za Maria.
Tahu aku.
Umeelewa? Hebu niambie kitu.
Maria.
Sasa Maria anahusika vipi na kifo cha Imamu Ali?
Aku tak fikir semua tu dah.
Mimi sikai nikafikiria huko mbali.
Doa dengan orang.
Tunafanyaje sasa? Tunatakiwa tumuombee Imamu Ali
Man, nak.
Masalahnya apa lagi?
ili mwili nafsi yake kwenye amani. Ambia tatizo ni moja.
Sekarang ni pada diri kau.
Wewe ndio tatizo.
Apa yang kau cari?
Wewe ndio tatizo.
Aku ni kawan baik kau, Dam.
Unaangalia nini sasa? Wewe ni rafiki yangu wa karibu Adamu.
Tapi kadang
Lakini wakati mwingine wakasifahamu nafsi yako inaendaga wapi.
apa yang
Tangia mke wako amekufa.
Nimeona huyu jamaa. Pole pole kabidi mfuate.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Kami polis.
Afu yuko na babake na Adam.
Encik pasal bapak Maria yang hilang tu.
Oh. Dam,
Adam,
ada polis cari kau ni. Nak tanya pasal bapa Maria yang hilang.
mapolisi wanahitaji majibu kidogo.
Aku tak faham.
Mimi sifahamu
Al-Quran.
kwa nini Qur'ani Mwenyezi Mungu amejiweka mwenyewe na ameweka masuala mengine.
Jangan ganggu aku.
Naomba niache peke yangu.
Kau tak sedih ke dengan apa yang dah jadi?
Hivi kilichotokea na maana wewe ujisikii huzuni?
Kenapa?
Nataka nifahamu
Allah dia sebut kami.
kwa nini Mwenyezi Mungu amejiweka kwenye Qur'ani kama sisi? Mungu wangu Maria.
Kau tanya ni Maria.
Hili ni swali gani unaloniuliza mimi?
Takkan kau tak tahu?
Swali lake ulijui wewe?
Aja.
Sebab mimpi ada orang bagi tahu
Maana yake hujui? Kwa sababu kuna mtu anakuja kwenye ndoto zangu, anaambia kwamba Mwenyezi Mungu amejiweka mwenyewe kwenye Qur'ani.
Ya Allah.
Ambia we Maria, huyo ni shetani anakupotosha.
Cakap ke kau? Kau percaya ke?
Unaongea na ndoto yako mwenyewe, wewe unaamini hilo?
Mengatakan kami. Apa maksud dia dengan kebesaran dia?
Mwenyezi Mungu anapotumia neno sisi anamaanisha yeye ni mkubwa. Unafahamu maana yake?
Jap!
Sasa omba samahani Maria. Yaani anamuomba apige zile astaghfirullah kadhaa, lakini Maria akatoka kwa sababu anazungumza kama anakufuru.
Assalamualaikum. Kenapa duduk luar macam ni? Ayah saya tak jumpa masuk ke? Ada apa hal ni malam-malam?
Jamaa ile kwenda amekutana na Fadhili. Fadhili alipigiwa simu na Maria kwamba huyu jamaa anatembea na Maria. Jamaa anachangana chezea kofi tu.
Orang munafik macam kau ni. Orang lain kau boleh bodohkan dengan aku.
Ambia wanafiki kama nyinyi ndio mnadanganya sana watu.
Tak betul.
Watu wanakuheshimu sana ukivaa hiyo kanzu na barakashia na neno la Mungu mdomoni, lakini wewe ni mshenzi. Kwa nini tatizo gani ndugu yangu?
Fitnah saya macam ni?
Kau tak boleh
Mbona ghafla umenipiga kosa? Usijifanye kama wewe ni malaika.
kau rosakkan dah.
Wanawake wangapi umelala nao wewe?
Tapi dia orang kau on.
Tena umeoa wewe.
Maria dah cerita semua dekat aku.
Maria kanambia kila kitu.
Awak pun tahu kan keadaan Maria macam.
Wewe ufahamu. Unafahamu kwamba Maria hayuko vizuri?
Dia cakap, mungkin setan.
Hutaki kuamini anachokisema. Maneno yake tu ni wangu. Wewe.
Macam kau tak layak.
Tena usizungumze habari za Maria na masuala yako ya dini hayo. Wewe, wacha kwanza.
Dengan cubaan kau tak laku.
Wewe unajifanya unajitokeza hapo, lakini mtu mwenyewe mnafiki mkubwa wewe.
Bukannya Tuhan kau.
Unajifanya kama una mapenzi na dini lakini una lolote.
Rasa kau ketemu.
Hata sio muda mrefu kila mtu anakuwa anafahamu wewe ni mtu gani mshenzi wewe.
Adam.
Adam. Tunarudi kwa Maria. Maria elewelewe anaona kama mauzauza tu kwenye dunia. Hey! Bana kaona kama jini kwenye kioo. Mama katoka nduki. Ile kwenda mbele, kuna mtu anamuona pale mbele kakamata kisu. Ni mamake wa kufikia. Ehe. Mambo ni mazito. Mungu wangu leo balaa. Wakule anakuambia mbulata hata.
Kau pergi.
Anaua mtu leo.
Kalau kau apa-apa dengan aku, bunuh kau.
Hatari.
Aku tahu.
Lakini ikifika Kigoma anakuambia mwake.
Jangan dekat dengan aku.
Ndio utakapoelewa.
Aku bunuh kau.
Utajibu tu, ukisibu kama mwake itabidi ujibu. Sio ushaingia Kigoma tena.
Astagfirullahalazim, Maria.
Maria, una nini wewe?
Kenapa kau fikir aku nak buat apa dengan kau?
Wewe unafanya nini eti?
Aku sini.
Nilikuwa nataka nikupe kikombe cha chai. Maria kapagawa na viona vitu vya ajabu kwenye nyumba hii. Haelewi, kichwa kinampagawisha. Nyumba ishaanza kujaa mizimu.
Orang macam kau ni bertuhankan nafsu. Bukannya bertuhankan Allah.
Anakumbuka maneno ya Fadhili alichomwambia pale chini kwamba yeye anajifanya mwanadini lakini kumbe hana lolote.
Yaani ndio maana ya mnafiki. Mnafiki ni mtu ambaye anajifanya anaamini kitu mbele ya uso wake, lakini kumbe ndani yake kile kitu yeye hakitimizi hata kidogo.
Sebenarnya
Ni mtu ambaye anauvyoufahamu ukweli anauongezea na uongo.
Tiga. Tengah bersembang dengan Syah.
Ni mtu ambaye anaweza kulishabikia jambo ambalo hata ukweli wake haujui. Wanaita unafiki huo. Sasa ndo anapochukuliwa ujamaa. Sasa lile neno limemkera sana yeye kuitwa mnafiki, wakati ni mtu anayeswali, ni mtu anayefanya kila kitu kwa ajili ya ibada.
Belum anak pecah.
Kwenye hichi kijiji anawatibu watu kwa kutumia neno la Mwenyezi Mungu, kwa sababu ana imani toka alivyokuwa mdogo.
Orang baik ke macam tu? Jangan
Lakini kuna watu wanamtusi na kuita yeye mnafiki.
Dulu apa yang ayah
Akaambia baba yake Adam, tafadhali kaa chini tuzungumze.
tu Adam memang langsung tak percayakan dia.
Kama unataka kuniambia, usifikiri kama mtasahau. Yule jamaa aliyekuja hapa siwezi nikamwamini hata kidogo.
Sekarang ni.
apa bukti?
Nataka nikwambie kitu kimoja baba, yule jamaa ulikuwa unaongea naye ndio mtu anayehusika na kifo cha mke wangu. Ushahidi unao? Hajamaliza simu yake naita.
Assalamualaikum, Pak. Ha?
Nini?
Polis dah jumpa Pak Osman.
Mapolisi wameshamuona Pak Osman?
Syukurlah Ustaz.
Mwenyezi Mungu ustazi.
Semuanya.
Maria mimi ameniambia kila kitu.
Saya tahu siapa punca yang mengganggu.
Tumeshafahamu nani anayetufanyia matukio kwenye familia yetu tayari.
Betullah cakap Fazli.
Fadhili yuko sahihi.
Ustaz,
Sio kwamba kila ustazi anatakiwa kuaminika kwa sababu ya dini. Sio kweli.
Jangan cepat hukum ahli agama.
Saya minta
Usiwe ni mtu haraka kuhukumu. Ambaye nisamehe sana ustazi. Kuna watu wengi sana wako huko nje wanafanya vitu vingi vibaya, lakini wao ukiwauliza anakuambia mimi ni Muislamu.
nak cakap lah Ustaz.
Mimi si nikwambieje ustazi uniamini?
Pak Osman ada kat bilik tapi keadaan suami.
Kamuuliza babangu mwenyewe, lakini hali yake sio nzuri.
Sebaik Ustaz jumpa ayah saya. Dia pun nak jumpa.
Ni vizuri kama vipi ukamwone babangu mwenyewe.
Izinkan saya masuk.
Basi nisamehe kidogo. Mimi natoka.
Pak Osman.
Pak Osman. Pak Osman ndio babake na yule binti aitwa Maria. Alikuja akaona barakashia.
Apa semua ni, Kak?
Sasa yote yametokea wapi kwani?
Cakap Pak Osman ada kat bilik.
Mmesema yuko chumbani.
Tak ada pun.
Mbona chumbani sijamuona?
Kata polis dah jumpa dia.
Na mmeniambia kwamba mapolisi wamempata. Ambaye ustazi,
Apa tu?
wewe umeshika nini kwani eti? Anakumbuka amekamata barakashia, sasa anainama ili aangalie. Hey, jiwe. Jamani, silikuwa barakashia ile. Amekamata jiwe na hilo ni jiwe linalowekwa kwenye kaburi pale kuandikia jina la marehemu.
Ustaz kat
Simu naita. Ustazi uko wapi?
tadi mari cuba bunuh diri Ustaz.
Maria kataka kujiua.
Ni.
Na mimi niko njiani narudi zangu hospitali. Shangaa hapa ndani mamake na Maria anaongea naye hapa. Lakini anayempigia simu ndo mamake na Maria yupo kwenye gari kule. Sasa huyo wa humu ndani ni nani na kwenye gari ni nani? Ehe. Anakuja kutupia jicho. Hakuna Maria, hakuna ule mama, wote hapa hawapo. Ndio mtihani huo. Kachoka huyu bwana. Ghafla hajamaliza taa zinazimwa. Kwa hiyo kumbe jamaa alikuwa anajua anaongea na watu. Alikuwa anaongea na viumbe wa ajabu. Alikuwa anaongea na majini wakiwa wameingia katika taswira za umbo la binadamu kawaida. Hey! Balaa linaendelea mle. Maria yuko huku.
Nurse?
Nurse?
Doktor?
Doctor?
Hello?
Hello? Maria anajiona kabisa yuko hospitali. Wakati ule Maria yuko pale anaanza kusikia sauti kama kuna mtu analia hivi. Hey, toba kugeuka. Kuna mtu yuko juu, lakini mtu mwenyewe ni kama amekufa.
Amejaa damu mwili mzima. Mama katoka nduki. Eh bwana we. Maria leo haelewi. Taa zinazima kila sehemu. Eh bwana we. Mama ajua anaenda wapi leo. Amepagawa. Maria anakuja kushtuka chumba alichoingia, kumbe ameingia mochwali. Baada ya kukimbia kwenye ile jengo la hospitali. Ameingia mochwali kule ambako zinahifadhiwa maiti. Alikotoka anamkimbia maiti, alafu ameingia kwenye maiti. Hapo ndipo tamu. Anatupia jicho, kuna maiti moja upande huu. Alianza kuwa na mashaka nayo kwa sababu ilionekana kitambaa chake kama kinajifungua hivi kwa kule mbele. Hakujua ni vipi tena. Alianza kutupia jicho polepole kuangalia inakuwaje. Maiti imeamka. Toba. Anataka kutoka kwenye kile chumba tu, anakutana na maiti nyingine mlangoni na mzuia stoke. Anaomba msaada Maria afunguliwe, lakini mtihani. Hey! Leo mbona balaa? Mama akajikuta mwenye anakitafuta kile kifaa maalum ambacho waga zinalaziwa maiti zile. Kulikuwa kuna kifaa kimoja kimebakizwa. Naye akajilaza mle mle kwenye kile chumba. Kile kifaa ambacho wanahifadhia maiti ambazo unakuwa zinawekwa, yani zinakuwa zinapigwa barafu lile. Sasa naye kajiweka mle mle kwenye kile kifaa, awe kama maiti naye mwenyewe pia. Kajificha. Maana yake ni mtihani kwenye ile mochwari.
Jauhkanlah diri kami dari segala
Mwenyezi Mungu turuhusu tutoke nje ya hiki kiza.
kepada anakku
Mwenyezi Mungu mlinde mwanangu kwa uwezo wako wote uliokuwa nao.
hidup. Tunjukkanlah kepadanya jalan yang lurus.
Muonyeshe mwanangu njia iliyo sahihi.
Hatinya.
Mjulishe ukweli upoje.
Amin. Amin. Ya Rabbul Alamin.
Baba alikuwa anamwombea dua mtoto wake. Maana anahisi ni kama amepotea hivi.
Ustaz. Tunggu dulu, Ustaz.
Mana Maria pergi ni? Tiba-tiba je boleh hilang.
Ustaz nak pergi mana ni? Takkan Ustaz nak pergi macam tu je, Ustaz?
Apa dah jadi ni? Angkara siapa semua ni? Saya syak mesti ada antara kita semua ni yang tahu apa yang dah jadi sebenarnya.
Saya pun terkejut, Ustaz.
Anasema mimi sikielewi kitu kimoja kinachoendelea. Na imani wewe kwenye familia yako inawezekana nyinyi mnajua kinachoendelea.
Saya ke?
Umeshaanza kunihisi vibaya mimi?
Ke?
Unadhani labda mimi ndio ninayesababisha yote? Ustaz ameshachoka naye mambo, maana yake haelewi. Sasa kuna kitu ikabidi afanye hapa.
Sini apa?
Akamletea box. Akamleta kuniambia hiki ni nini? Halafu ni cha nani hichi kidude?
Azan dekat bilik rumah akak.
Nimekipata hichi kidude nilivyokuwa naangalia pale ndani kwenu. Nataka uniambie hiyo ni hilizi ya nani?
Saya ambil saya balik.
Kwenye ile box kuna hilizi. Kwa hiyo wewe ndio ulibeba hilizi. Nilijua leo ni Imamu Ali ndio alibeba hii. Hii ni hilizi, ni kweli hilizi ni ya kwangu, inalinda familia yangu.
Saya guna cakap kat Ustaz, saya ada ikhtiar sebelum ni.
Huyu ni mama ambaye anatoka kabisa kwenye masuala ya masala ya dini ya Kiislamu.
Bukannya dari...
Lakini cha ajabu ndani tena watu wana imani, watu wanaswali, wanafanya nini? Lakini amekaa na ilizi pale tena anasema ya ukoo, ya mila na desturi zao. Ambaye inamaanisha wewe unaona kama ni ujinga. Huyu mama inaweza kuwa ndio sababu manake hata Imamu Ali amekufa baada ya kuwa huyu mama anamuhisi yule Imamu Ali ndo alibeba ile ilizi. Sasa tayari Adam akaanza kuhisi kitu kwa huyu mama.
Astaghfirullahalazim.
Simu yake inaita Adam.
Maria,
Anayempigia simu ni Maria. Wewe uko wapi?
awak kat mana ni?
Saya dah tak sanggup dah hadapi semua.
Anasema ustazi, kuvumilia siwezi tena.
Ustaz seorang je boleh tolong saya sekarang.
Wewe ndo mtu pekee wa kuja kunisaidia mimi, tafadhali.
Maafkan saya, Ustaz.
Naomba uje unisaidie ustazi.
Yang Ustaz kena tak.
Nina siri moja kubwa sana nataka nije nikwambie.
Saya sekarang dekat bangku lama. Batu ni.
Nipo kwenye bangalo la zamani, mtaa wa 30 hapa, naomba uje.
Datang sekarang.
Siri gani hiyo? Maria. Maria kakata simu. Anasema kuna siri anayo. Aende akamwambie. Ni siri gani atufahamu. Tuendelee kufuatilia picha nzuri wanaita Munafik. Sehemu nzuri ya kwanza. Maria yuko pale anamsubiria Ustazi Adam aje kumwambia siri hiyo, tuisikie wote hapa. Lakini hajamaliza, Maria amekaa pale. Yule jini bado yupo na anamfuatilia. Adam anaelekea sasa kule.
Waalaikumsalam. Ha, kau ada kat mana?
Imani iwe juu yako wewe nawe pia. Wewe uko wapi Adam? Nataka uje nyumbani, nataka nikuone mara moja.
Ada dengan ayah ni.
Niko na Sha, Sha yuko na mimi.
Ni nak apa?
Sha anafanya nini huko?
Ya, sekarang ni penting ni.
Nisamehe sana baba. Nina dharura kidogo.
Saya baru je
Maria kanipigia simu anasema ana siri nataka kaniambie.
kampung. Ada
Niko mtaa wa 30 huko. Adam alimkatia simu baba yake. Huku ndiko ambako bwana Adam aliitwa.
Maria?
Maria! Polepole kabisa bwana Adam yuko katika lile jengo sasa. Kuna mtu kapita kule nyuma.
Maria?
Adam alihisi kama amemuona. Maria!
Maria!
Maria! Kumbuka wakati Maria yupo katika ile jengo na msubiri Adam, tulitambua kwamba kulikuwa kuna jini ambaye anamuinda Maria. Sasa sije kwa labda ule jini ameingia tena kwenye mwili wa Maria akaja kumuongopea bwana Adam. Adam aelewa anampata wapi. Hajashtuka, anashangaa kama mlango. Kuna kitu kimepita nyuma.
Ustaz.
Anashtuka huyu hapo. Ustaz.
Tolong saya, Ustaz.
Nisaidie sana ustaz.
Kau buat apa kat sini?
Wewe unafanya nini hapa?
Kat banglo lama ni.
Na umefikaje hapa?
Keluar dari tempat ni cepat.
Tuondoke hapa haraka.
Sebab saya dapat rasa tempat ni ada.
Kwa sababu naona kama kuna wageni wengine hapa.
Dia keluar, Ustaz, tapi saya tak jumpa.
Nimekuwa nikitafuta njia ya kutoka nashindwa.
Tempat
Hata sifahamu jinsi ya kutoka ndani ustaz.
Tak jumpa.
Naomba niondoe.
Tak apa.
Uweze kupata njia? Ah, nifuate mimi utapata njia. Pole pole.
Saya minta maaf sama Ustaz.
Ustaz, nisamehe sana.
Sebenarnya
Kiukweli
Apa pun cakap kat luar je, Maria.
utaniambia tukitoka nje.
Jangan keluar dari sini.
Cha msingi sasa hivi ni kutafuta njia tutoke nje.
Kita dah sampai sini dah tadi kan?
Kwani mbona tulikuwepo hapa sio muda?
Maria.
Anageuka amuone Maria. Anashangaa yule. Tochi kanyang'anywa na mtu asiyemuona. Alafu Maria kakaa kule. Pigwa moja. Ustaz! Balaa limeanza. Moja hiyo. Kabamizwa huko. Akajikuta kaletwa hapa. Anashtuka wapi alipo.
Kuja kucheki hapa, kunaonekana kuna maiti zimeoza. Tena sio moja. Maiti nyingi tuna na maiti zile ambazo zilikuwa zimezikwa kwenye makaburi zimefukuliwa, zipo hapa. Pananukia maiti tu mzee baba zilizooza. Sauti inaendelea kutokea ya kuomba msaada.
Ya Allah, Maria.
Hajashtuka, anaona Maria kama kafa.
Maria. Ya Allah, Maria. Maria.
Maria
Maafkan saya.
ambaye nisamehe sana.
La ilaha illallah.
Maafkan saya.
Jamaa ilibidi amsaidie kutoa shahada ile.
Sebenarnya
Sasa ukweli ni upi kwa Maria? Maana tunaona mtihani ambao Adamu yuko nao kwenye lile jengo. Ukweli uko vipi? Ukweli uko hivi. Ile siku ambapo Adamu alipata ajali na mke wake,
saya.
Maria ndo aliyesababisha ajali ile siku. Adam ndo anapewa hapa. Ambie ukweli, mimi ndo niliyesababisha ajali siku ile mpaka wewe mke wako anakufa. Wakati picha tunaanza, kumbuka tulishuhudia ni kwamba jamaa anapata ajali na mke wake. Na Maria yeye hakusimama.
Allah.
Ambaye mimi ndo niliyesababisha kifo cha mkeo.
Aku buat
Anasema kwa nini sasa? Kwa nini hukuniambia? Hasa kwa nini nifanyie haya?
macam awak?
Eti mimi nilikufanyia kosa gani wewe Maria?
Kenapa? Saya
Hebu niambie kwa nini sasa ulisababisha ajali ya gari?
bagi tahu saya Maria.
Niambie sababu.
Siapa yang suruh awak buat semua ni?
Aliyekutuma ulifanyie vile ni nani? Nyuma yake kuna mtu. Anageuka Adam anamuona huyu.
Memang aku yang paksa dia langgar kereta kau.
Mimi ndo nilimlazimisha mpaka akaja kugonga gari lako.
Dia aku beli.
Nilikuwa nataka ufe wewe.
Sangat nak
Lakini bahati mbaya ukabakia mzima kafa mkeo.
Man.
salah kau kacau aku untuk hancurkan
Mimi nilikufanya nini? Paka Osman. Tatizo lako wewe kila siku unaniingilia kwenye kazi zangu.
orang macam kau.
Kwenye kijiji kizima unafanya umesoma dini wewe mshenzi.
Ya Pak Osman yang si orang kampung.
Lakini wewe ndio uliyekuwa unawagawanyisha wanakijiji.
Dia kawan baik Pak.
Imamu Ali alikuwa ni rafiki yako wa karibu.
Anakku sendiri. Mari apa aku sungguh. Orang lain aku
Kama niko tayari kumuua binti yangu, nitawachaje wengine?
dan tak nak sembah apa yang aku sembah lagi. Sebab itu
Lakini tatizo cha ajabu ni kwamba mwanangu akataka asifanye kile ambacho mimi nakifanya.
Dia baik Pak.
Sasa kwa nini unamuua wakati alikuwa anaweka siri?
Bapak dia.
Kwa sababu alikupenda, unajua.
Maaf dekat masjid dengan orang kampung.
Ulikuwa unakuja msikitini na wanakijiji wengine tunakuamini kama mwana ibada, muumini mzuri.
Sebelum nikah Pak Osman lumpuh.
Mwanzo ulikuwaga kilema wewe, kumbe hata kutembea vizuri unaweza.
aku ingat orang alim ni hebat sangat.
Nilikuwa natafuta mbinu ya kuwaongopea nyinyi.
Aku nak tipu kau,
Nilitaka nyinyi mnaojifanya mna imani, si sala, mna swali, si mnafanya nini?
nak bini cantik
Unajua ukitaka kuwa tajiri unapata pesa mapema.
dan hidup
Wasichana wazuri unawapata kirahisi.
dengan
Iblis dan Abdullah bunuh orang Islam untuk jadi kaya.
Hiyo ni njia ya shetani. Kumuua Muislamu kwa ajili ya uchafu wa pesa, hiyo sio pesa bali ni ushetani.
Biar miskin, miskin jiwa. Itu perjanjian.
Kumuua Muislamu anayefanya ibada kwa Mwenyezi Mungu kila siku ni kama kutoa sadaka kwa shetani.
Bali minan nar.
Na hiyo haifai kwenye dini, haipo. Jamaa anaanza sasa naye mwenyewe kufanya madua yake yale ya kishirikina. Mzee
Azhir zataka ya Iblis tamir
yeye anafanya, anakutoa sadaka kwa Iblis, kwa shetani.
ya Iblis.
Ndo anayemtumikia yeye. Adam ndo anayesikilizia. Kwa leo hapa kuna mashindano kati ya Iblis pamoja na Mwenyezi Mungu. Yeye Adam amesimama kwa Mwenyezi Mungu. Hasa leo ndo anamuona Iblis bwana Adam.
Sayyiduka allazi yaqab azhir zataka ya Iblis
A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Huyu ndo anayemtumikia yeye na kumtolea sadaka.
ya Iblis.
Huyu bwana ndo anamuona leo sasa Iblis live bila chenga.
Wal hayyul qayyum.
Adam akaanza kupiga zile dua zake. Lakini kila akipiga mzee baba anavutwa, anabamizwa huku na kule.
Aswad dalam hati kau ada.
Ambaye sikiliza wewe, mimi nimepanda mbegu zangu zinaendelea kuota, unataka kuzivunja. Hakuna wa kukusaidia hapa leo.
Aku ragu dengan Allah.
Si Mungu wako sio nani. Sawa?
Tunjukkan pada Allah keraguan kau.
Hebu nionyeshe uwezo wa Mwenyezi Mungu hapa nikuone.
Iblis.
Sikiliza, ukimtaja Ibilisi kidogo tu anakuja. Hasa mtaje Mwenyezi Mungu wako nimuone hapa kama atakusaidia.
Sungguh sama dengan aku.
Mwenyezi Mungu anaishi katika mioyo ya wanaoamini. Mwenyezi Mungu hajawahi kufeli.
Takkan sia-siakan.
Mwenyezi Mungu hajawahi kushindwa. Mwenyezi Mungu hajawahi kututupa.
Allazi yaqab
Ngoja nikuonyeshe sasa show.
Iblis.
Amir hazal mu'min min ajli. Amir. Azil ladaka ya iblis. Allah tak pernah sayangkan kau. Kebaikan apa yang dia nak bagi? Tak sudi tengok isteri kau mati.
Alikumbuka matukio mengi huyu bwana wakati yuko pale.
Segala amal ibadat kau.
Ambaye na kwa taarifa yako ni kwamba Mwenyezi Mungu hajawahi kukubali hata imani yako hata siku moja. Wala Mwenyezi Mungu hakujali wewe.
Buat.
Mwenyezi Mungu hawezi kukupa chochote kwa unachomwomba. Jamaa kapiga dua zake pale juu.
Dan nafsu kau.
Ambaye bado unaendelea kuwa mgumu.
Ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil.
Jamaa anajitahidi kupiga neno pale juu. Kashushu.
Tanamkan sifat dendam kau pada aku. Dan
Hata sikiliza, nataka moyo wako ujae machukizo. Mshenzi mkubwa wewe.
jangan maafkan Maria.
Sasa unatakiwa usimsamehe Maria.
Hati kau.
Unatakiwa utembee katika njia ya kiza.
Fala ghaliba lakum
Orang beriman.
Jamaa anaendelea kurudia zile sura.
allazi yansurukum min ba'dih.
Anaendelea kumuonyesha Bwana kama anamwamini Mwenyezi Mungu. Akachukua jiwe aje kumponda Adam. Piga, akapigwa na radi. Pale pale Bwana ameoza. Mwenyezi Mungu amemuonyesha Bwana kwamba ana imani. Alikuwa anakufa na jiwe, lakini akapiga pale pale dua zake kupitia sura mbalimbali, akajikuta Bwana ametwangwa radi pale pale, alafu chakali. Leo ndo anaona leo jamaa Adam. Kila siku alikuwa anashauriwa asimtupe Mwenyezi Mungu, aendelee kumwomba, aendelee kumtumikia, aache na aendelee kusamehe waliomkosea. Leo ameona maajabu. Maria hayupo tena duniani. Ndiye aliyekuwa na siri nzima. Hatimaye wazazi wake na Adam wamefika. Wanakuja kuona kilichotokea.
Inna ilaihi raji'un.
Akhirnya Allah dah jawab soalan saya, ya.
Ambaye leo Mwenyezi Mungu amenijibu maombi yangu. Nishafahamu kilichosababisha kifo kwa mke wangu.
Ya.
Alikuwa ni Maria.
Bukan dia.
Lakini leo nachagua kumsamehe.
Maafkan dia, ya.
Ada perkara lagi yang
Nimemsamehe. Kuna kitu kimoja ambacho inabidi ukijue Adam.
ayah tak tahu
Nilikuwa nataka nikwambie, lakini ilikuwa ni vigumu sana mimi kukwambia muda mrefu sana.
sebab ayah tak sampai hati.
Kwa sababu ukweli unaweza ukakukela.
Kena
Lakini leo nataka nikwambie moja kwa moja ufahamu.
Saya ceroboh
Kuna sababu kwa nini mimi nilikuwa nimeingia kwenye nyumba siku ile. Anamueleza bwana, kiukweli mimi ndiye mtu niliyempigia simu babako aje hapa ili aweze kuona yeye mwenyewe.
Ustaz. Mata kepala. Itu yang
Kuna kitu baba akatoa kilikuwa kwenye mkoba wake.
Tahu.
Anasema Mwenyezi Mungu ndo anayefahamu kila kitu.
Orang. Selagi itu kita
Unapokuwa unachagua bila kusamehe, huwezi kuishi kwa amani.
Selepas kamu maafkan orang itu, beri kamu
Lakini ukiwa umesamehe, Mwenyezi Mungu anakutoa mizigo yote, unakuwa na amani muda wote.
hati kamu. Buka mata kamu.
Leo ndo anakuja kuona matukio yote.
Ayah dah cuba beritahu,
Anasema nilikuwa nataka nikuambie muda mrefu, lakini wewe ukawa uelewi. Sasa siri iko hivi.
langsung tak
Anasema hivi, huje kunipa nafasi hata kidogo mie kukwambia.
untuk cakap yang Amir
Nilikuwa nataka nikuambie kuhusu yule Amiri ambaye ni mtoto wako.
lama.
Amiri ulikuwa unaishi naye kama mzimu. Amiri alishakufaga muda mrefu. Amiri alikufa na Zulea muda mrefu tu, wewe ulikuwa hujui. Umeona? Yaani ndio maana tunaona ujamaa siku ile kwenye kaburi wakati anakatakata nyasi kwenye kaburi, alikuwa anamshangaa ujamaa kakaa pale kama kashika kitu. Kumbe alikuwa anaona amemshika mtoto, kumbe alikuwa ameshika hewa.
Adam.
Siku alipokufa mtoto wake, alipokufa mke wake Zulea, na Amiri alikufa siku hiyo hiyo. Kwa hiyo jamaa alikuwa anaishi na mzimu wa mtoto wake mle ndani bila kujua. Akajua anaishi na mtu, kumbe alikuwa mtu. Mtoto wake alikuwa amekufa miaka mingi iliyopita. Ndio leo alikuwa anaambiwa na baba yake. Hilo ni swala ambalo lilikuwa limemchanganya baada ya kifo cha mkewe, ni kwamba alikuwa ameharibika kisaikolojia.
Tuhan yang Maha Hidup,
Leo anaomba samahani kwa Mwenyezi Mungu, anasema Mwenyezi Mungu, nimewahi kuongopa,
dengan rahmatmu aku pohon pertolongan.
ila leo naomba samahani na naomba unisaidie.
Inilah segala urusanku.
Naomba leo nisafishe madhambi yangu yote.
Serahkan aku
Naomba usiniache peke yangu kwa matatizo mengi ambayo nimeyafanya.
Mata ya aku pada diriku.
Usiniache mimi nikaendelea kuishi kwa sababu labda niko peke yangu.
Mampu Ya Allah.
Hapana.
Ampunkan aku ya Allah.
Nisamehe Mwenyezi Mungu.
Ampunkan aku ya Allah.
Tafadhali nisamehe. Haya, bwana, ni nini unadhani kinachoendelea? Unafikiri matatizo aliyomkuta bwana Adamu yanaishia hapa au kuna nini? Kama nilivyokueleza, hii ni sehemu ya kwanza imetoka 2016. Pia tunahitaji kuipata sehemu nzuri ya pili ambayo imechezwa 2018. DJ Black Manizo Foshizo, basi niko tayari kuleta sehemu nzuri ya pili ya picha nzuri imepewa jina la Munafik. Basi endelea kuwa pamoja nami kuifuatilia picha nzuri, utafanikiwa kujua nini kinachojiri katika nafasi nzuri ya pili. Basi endelea kuwa muumini mzuri wa kumtumikia Mwenyezi Mungu. Wewe ni Mkristo, Muislamu, basi fanya hivyo, ndio filamu inachokushauri. Usiteteleke kwa kitu chochote kile, kila kitu mtegemee Mwenyezi Mungu, basi kitakwenda sawa inavyotakiwa. Sina mengi, niseme tu asante na chao kama kawaida.
Kau, aku, atau dia. Renungkan.